Behind the MIC mimi naitwa Chris Favors. Big shout out kwako wewe ambaye muda wote umekuwa unaichagua SNS na kuenjoy habari tofauti tofauti. Leo niko na Hawa, of course nimemtembelea kitani kwao kuja kupiga naye mastori. Hawa yule wa Nitarejea. Mambo?
Poa.
Mzima?
Mzima.
Sasa hivi nakuona umeonekana mchangamfu na afya ya kutosha. Kwanza tuzungumze kwanza hali yako na maisha yako kiujumla kwa sasa hivi.
Hali yangu kwa sasa hivi iko vizuri. Niko naendelea vizuri. Niko naendelea vizuri kwa ujumla. Kila kitu kiko sawa. Yeah.
Wengi walipokea taarifa zako kwa masikitiko, naweza kusema kipindi unaumwa, na Watanzania wengi walikuwa wakikuombea, wengine waldiriki hata kuchangia kwa kidogo walichoweza kama iliwezekana hivyo. Wengine wangetamani kujua sasa hivi, labda mbali na kusema uko vizuri, baada ya kurejea kutoka India, kuna chochote kile labda unatumia, whether ni dawa ambazo unaendelea kutumia kwa sasa hivi?
Dawa bado naendelea kutumia. Ndio namalizia yani. Namalizia kutumia dawa zangu. Lakini pia nimesha rekodi nyimbo ya kuwashukuru kwa kile ambacho mimi nimekiona. Watakaribia hivi karibia wataona kazi yangu mpya ambayo nitakayoiachia kwa ajili ya kuwashukuru.
Kwa hiyo ni nyimbo special kwa ajili ya shukrani.
Yeah.
Kitu kizuri sana. Labda dawa unatumia kwa muda gani sasa? Nataka tuzungumze kwanza kuhusu afya. Kwa kuna muda labda amekwambia ukifika muda fulani utaacha kutumia, unakuwa unaishi kama mwanadamu mwingine wa kawaida.
Ni miezi mitatu tu. Miezi mitatu tu kwa sababu wamefanyia upasuaji mkubwa kwa hiyo. Yaani mpaka sasa hivi tunavyokaa, yani mshono unakuwa unawasha kwa ndani, yani kwa nje mtu anaweza kaona kama nimepona kabisa, lakini kwa ndani ni strong kabisa miezi mitatu. Kwa miezi mitatu mpaka tarehe 20 nafikisha miezi mitatu. Na ninahesabu kwa sababu wewe sio mchezo, haikuwa rahisi.
Na hizo dawa unanunua hapa au ulipewa kutoka India, umekuja nazo hapo unaendelea kuzitumia?
Na nimetoka nazo India.
Okay. So ni kila kitu kiko tayari mpaka muda walikupa dawa za kutosha mpaka miezi mitatu kuisha. Safi, na ni kitu kizuri. So baada ya hapo tunakuona tena Hawa unarudi kwenye majukumu yako ya kawaida.
Nasikia raha. Nasikia raha. Nasikia raha sana kwa sababu yaani sijui upumbavu wangu, sijui nini. Yaani sijui vichekesho mwenyewe niko nacheka, yaani nasikia raha mimi mwenyewe yani. Nilikuwa kipindi naumwa nilikuwa navaa madera, manguo makubwa, manini. Hasa juzi nimeletewa suruali nikavaa ikanitosha, nikajiangalia mara mbili mara mbili, ha.
Hauamini.
Imenitosha, yani nacheka, yani da. Yani nacheka cheka mwenyewe, yani huwezi kuamini, yani nilikuwa mshamba mshamba. Sio mshamba lakini ndio furaha, yani siamini, ila nashukuru sana.
Kwa hiyo bado inakuchukua muda kuzoea mazingira kwa sababu sasa hivi unarudi kwenye mwili wako wa zamani ule. Kipota au sio?
Yeah. Yeah, safi. Raha sana.
Safi, hali ya familia nyumbani ikoje ukizingatia sasa hivi unaendelea vizuri? Mama anataka kujua ana hali furaha yake ikoje kwa sababu wewe ndio hivyo unafurahi, ana hisia gani baada ya kukuona hivyo?
Mama anafurahi sana. Mama anafurahi sana, mama yuko vizuri. Na hivi ametoka, amesafiri, yuko mkoani, kaenda Tabora, kaenda kumwangalia mama yake.
Safi. Wakati unaumwa najua pengine ulikuwa hufanyi shughuli zote, ulikuwa umepumzika na nini, na kuna kipindi nilikuwa naona unaimba gospel na vitu vingine kama hivyo hapo. Sasa hivi je, una uwezo wa kufanya kazi yoyote ile ambayo inawezekana pengine unaifanya?
Kazi kama
Kazi yoyote tu ile. Au sasa hivi labda kwa mfano unafanya nini sasa hivi au umetulia tu nyumbani?
Sasa hivi niko nyumbani, niko nyumbani, sijaanza rasmi kwa sababu miezi mitatu pia bado sijafikisha. Sijafikisha miezi mitatu. Kwa nikishafikisha, nikishamaliza kabisa dawa zenyewe nakunywa kwa wakati, kwa wakati kabisa. Nimemaliza kula ninywe dawa, nipumzike. Nimemaliza kula ninywe dawa, nipumzike. Nikishazimaliza hizi, nikishazimaliza ngoja kwanza nizimalize, alafu nitajua jinsi gani ya kufanya kitu kingine kijitokeza nafanya. Sababu vitu ni viko vingi, watu wananishauri, watu wengi so wanashauri, fanya hiki, fanya hiki, sawa nitafanya. Lakini bado kidogo nikishamaliza tu dawa zangu nahisi kila kitu kitakuwa sawa. Sasa hivi nguvu ninazo kidogo, lakini kuna baadhi ya kazi ambazo mimi nitaweza kufanya. Lakini kazi nyingine siwezi kufanya kwa sababu kifuani huku mwenyewe bado mteke mteke.
Safi, by the way nakuona tumekutana na tukiongea kwenye simu, ni mtu fulani ambaye kidogo una furaha ile, yani nakuona kabisa huko una vibe, una mizuka ile, yani kabisa nakuona huko okay. Hebu niambie labda kitu gani ambacho unajutia, pengine utamani hata vijana wako kuona wakiwa wanakifanya, umeshakipitia na ukikumbuka waga hutaki kabisa kurudi kule.
Kitu ambacho mimi nakijutia. Bazito. Mimi najutia mengi lakini sijui niseme kitu gani. Kuna vitu vingi ambavyo sivitaki, nisingevitaka vingetokea kwenye maisha yangu mimi. Lakini wakati mwingine huwa naviangalia kwa macho mengine pia, naona kama ni mapitio katika maisha yangu mimi. Ila sitaki yanipitie kwangu mimi. Sasa mimi nachukulia hivyo, lakini sidhani kwa wengine watayaonaje. Yaani kama ule unywaji wa pombe, kuna vitu ambavyo nilivyokuwa navifanya sio sawa katika jamii. Kwamba nilikuwa siongezi kipato kwenye jamii. Sifanyi maendeleo yoyote ambayo yanaweza kumpendeza mtu au akapendeza watu. Sasa siwezi kuwasaidia wote au kuwapa watu kitu chochote ambacho mimi nafanya mimi, labda kinisaidie tu mimi mwenyewe. Yaani vile kuomba tu mimi mwenyewe pia inakuwa sio nzuri, kwa inaniumiza kwamba mimi mwenyewe nina nguvu, naweza nikajituma. Kwa zile issue,
Kumbe kuna time ulikuwa unaomba nini? Unaomba kama wale watu wanaomba njiani.
Sio kuombaomba, ni kitendo cha kuja tu, kwa sababu kipindi cha kunywa uraibu ni unywaji wa pombe ile kupitiliza, kwa sababu ukiwa unakunywa kupitiliza, ukipatwa na arosto, unajua arosto unakuwa una hamu ya kutumia, alafu kama unataka kutumia sasa hauna pesa, utafanya njia yoyote, utaomba, utafanya nini? Mimi niko na kweli nakuja kwa mtu namuomba, naomba kabisa, naomba kiasi fulani, natia kabisa huruma. Lakini kwa wengine kabisa tunasikia kuna fulani kachoma moto, tamaa, kaiba kwa sababu kuna kitu kimemkaa, yeye anataka kutumia tu. Anataka kulewa au anataka kunywa, tamaa, yani vitu kama hivyo. Kwa hiyo vijana wajitahidi wasiingie katika njia hiyo, kwa sababu watapitia katika njia mbaya sana. Mimi namshukuru Mungu sikupita katika njia hiyo mpaka kufikia sehemu kuambiwa kwamba Hawa kaiba, kafanyaje, lakini too much, ina maumivu makali sana ambayo ina maumivu makali, yani sio kisehemu cha kujiweka, yani mtu ni sehemu ya kujitoa tu. Yeah.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, gossip, lifestyle, michezo na mengine ya kufurahisha kwa kujiunga na SNS Sparking Conversation.